Yani coconut oil au mafuta ya nazi, kampuni hii au kampuni nyingine yoyote. Yani ile unafanya scrub mpaka ngozi yenyewe inasema he, jamani nimechoka. Ya mafuta ambayo yameandikwa cocoa butter, hayo ni comedogenic, sio mazuri kwa ngozi ambayo ni. Na kwenye episode yangu ya leo nitaenda kuwaelezea jinsi ya kuepuka kupata matundu kwenye ngozi. Habari zenu wapenzi, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube, okay? So kama wewe ni mpenzi wa urembo, mpenzi wa ngozi yako, kama unaipenda ngozi yako, yani unapenda makeup, unapenda nywele nywele na mavitu kama hivyo, hakikisha uondoke hapa bila kusubscribe kwenye hii channel, kwa sababu hapa ndo ambapo nitakupa kila detail unayohitaji kujua kuhusu urembo, okay? Kwa hiyo do me a favor and click that subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. Kuna vitu mbalimbali ambavyo huwa tunatumia kwenye ngozi zetu na vinaweza vikawa moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha sisi kupata large pores. Nikisema large pores namaanisha ni ile hali ya ngozi kuwa na matundu ambayo ni very visible. Maana ngozi ina matundu kawaida. Ngozi, sehemu yote ya ngozi yako, kwenye mwili, usoni, popote kwenye ngozi yako kuna matundu. Lakini kuna wale ambao yani hata akisimama certain distance kutoka kwako, ukimwangalia usoni unaona yale matundu ya ngozi yake. Na hapo ndo tunasema huyo mtu ngozi yake ina large pores au ngozi yake ina matundu. Basically, pores kwenye ngozi zetu hazina effect yoyote. Yaani ile ukiwa na matundu makubwa kwenye ngozi hayana effect yoyote kwenye maisha ya ngozi yako, lakini yana effect kwenye muonekano wa ngozi yako. Inakufanya uwe uncomfortable. Nikisema uncomfortable namaanisha ile ni ile hali ambayo unakuwa ukijiangalia hivi kwenye kioo you're not even satisfied na jinsi ambavyo unaonekana. Yaani au mtu mwingine kuangalia sema, "Ii, angalia ngozi ya huyu ilivyo," like hivyo. Hizo ndo effects ambazo tunazipata kutokana na kuwa na matundu makubwa ya ngozi. Lakini kitu ambacho tukifahamu ni kwamba matundu haya ya ngozi tunaweza tukawa tunasababisha sisi wenyewe according to vitu ambavyo tunavipaka kwenye ngozi yetu, according to vitu ambavyo tunavifanya kwenye ngozi yetu, vinasababisha matundu haya kuendelea kukua kadri siku zinapokwenda. Unaweza ukawa wakati umeanza labda kupata breakouts kwenye ngozi yako, yani ile wakati kipindi umeanza kupata chunusi, matundu yako ya ngozi yalikuwa kawaida, lakini vile unavyoendelea kutumia products, unavyoendelea kutumia sijui vitu gani, unashangaa matundu yako ndio yanazidi kuwa makubwa. Badala upone, matundu yanazidi kuwa makubwa, japokuwa products unazotumia ni nzuri. Well, hii inatokana na vitu ambavyo unavifanya wakati unatumia products zako. Pengine unafanya sana au pengine unafanya kidogo au pengine hutakiwi kabisa kuvifanya hivyo vitu, ndio maana pores zako zinakuwa kubwa. Leo nitawaambia mambo ambayo unatakiwa uache wakati unafanya vitu tofauti tofauti kwenye ngozi yako, okay? Na hayo mambo ukiyaacha, trust me, yatakusaidia kupata ngozi ambayo haina matundu yanayoonekana sana. Cha kwanza kabisa wapenzi, ni kuhusu kuexfoliate au kwa maneno mengine kufanya zile scrubs. Kama tunavyojua watu wengi sana tunapenda kufanya scrub. Mimi mwenyewe pia huwa nafanya scrub, na scrub ni nzuri sana kwa ngozi, lakini hautakiwi ku over exfoliate. Yaani ile unafanya scrub mpaka ngozi yenyewe inasema he, jamani nimechoka. Hautakiwi kufanya hivyo, kwa sababu unapofanya scrub, yani scrub ile ni kusugua ngozi. Kwa hiyo unaposugua na kutoa zile seli za juu ya ngozi, inafanya ngozi yako iwe irritated. Nikisema ngozi kuwa irritated ni ile yani unaisumbua, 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 inafanya ngozi yako ireact. Na ikireact kidogo sio mbaya, lakini wakati unapoendelea kusugua ngozi yako unapoisugua, unaisugua, unaisugua, inafanya ireact sana, na hivyo inatengeneza sebum nyingi zaidi. Na inapotengeneza sebum nyingi zaidi kwenye ngozi ni mbaya, kwa sababu zile sebum zinakosa sehemu ya kwenda, haziwezi kutoka zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo zinapobaki juu ya ngozi zinasababisha ngozi yako kuwa na clogged pores. Nikisema clogged pores namaanisha ni zile vitundu vya ngozi ambavyo vimejifunga. Kwa hiyo vinapojaribu kujifungua ndio unakuta vinajifungua, vinakuwa vikubwa na vikubwa na vikubwa zaidi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kufanya scrub mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Ila sio unafanya scrub kila siku, yani kila siku kabla ya kulala ni unachukua scrub yako usoni. No. Usio unafanya scrub zaidi hivyo, kwa sababu inafanya ngozi yako iweze kuwa na matundu makubwa. Kitu kingine ni kuhusu kublock vitundu vyako vya ngozi. Yaani hapa namaanisha usitumie mafuta ambayo yana block pores za ngozi yako. Na jinsi ya kujua mafuta ambayo yana block pores za ngozi yako ni kuangalia pale sehemu ambayo ameandika ingredients. Kuna ingredients zinaitwa Comedogenic ingredients na ingredients ambazo ni non-comedogenic ingredients. Sasa zile comedogenic ingredients ni ingredients ambazo zina block pores na zile non-comedogenic hazi block pores. Kwa hiyo wakati unanunua mafuta yoyote yale, angalia pale sehemu ya ingredients, kama umeandika hii ni comedogenic, usiitumie usoni, uitumie tu mwilini, na kama umeandika hii ni non-comedogenic, inafaa kutumia usoni. Na leo nitaenda kuwaonyesha mafuta haya ambayo watu wengi sana tunatumia. Binafsi nilikuwa ninayatumia sana usoni. Haya mafuta ya coconut, yani coconut oil au mafuta ya nazi, kampuni hii au kampuni nyingine yoyote ile ya mafuta ya nazi, as long as ni mafuta ya nazi. Mafuta haya ni comedogenic, and kama nilivyoambia, comedogenic ni mafuta ambayo yana block pores zako. Kwa hiyo mafuta haya, sisemi kwamba mafuta ya nazi sio mazuri kutumia, hapana. Mafuta ya nazi ni mazuri mazuri sana kutumia kama wewe ngozi yako ni dry skin. Yaani unajua wale ambao wana dry skin, yani kuna wale ambao watu ngozi yao ni kavu sana. Watu hao wakitumia mafuta ambayo ni comedogenic hayana shida, kwa sababu ya kiblock pores zao yanasaidia pores, yani ile sebum ambayo inatengenezwa kwenye ngozi yao, yani yale mafuta mafuta ambayo yanatengenezwa kwenye ngozi yao ni kidogo. Kwa hiyo hata wakiblock haina shida, kwa sababu yanayotengenezwa pale ni kidogo, hayawezi kukaa muda mrefu pale kwenye ngozi yako. Lakini kwa wale wenzangu ambayo ngozi zetu yani ni acne prone au ngozi zetu ni oily skin, yani ngozi ya mafuta sana, ukitumia mafuta ambayo ni comedogenic kama haya, yanafanya ngozi yako yani ile sebum ambayo inatengenezwa kwenye ngozi yako iwe blocked, ibaki pale juu ya ngozi, na hivyo kusababisha inflammation tofauti tofauti, na hivyo baadaye inakusababishia uwe na ngozi ambayo ina matundu makubwa. Kwa hiyo hautakiwi kutumia mafuta ambayo ni comedogenic. Sio haya ya nazi tu, kuna mafuta mengi ambayo ni comedogenic kama cocoa butter. Ya mafuta ambayo yameandikwa cocoa butter, hayo ni comedogenic, sio mazuri kwa ngozi ambayo ni ya mafuta sana. And kuna mafuta mengi pia, yani wewe wakati unanunua tu mafuta, angalia pale nyuma kwenye karatasi kama wameandika ingredients, hakikisha mafuta hayo sio comedogenic, na hiyo itasaidia ngozi yako kuweza kubaki na muonekano mzuri na hautokuwa na vitundu vikubwa kwenye ngozi yako. Kitu kingine ni kuhusu kutumbua chunusi. Kutumbua chunusi ni kitu ambacho binafsi mimi mwenyewe nimekifanya sana, na najua watu wengi sana tunafanya hichi kitu. Lakini kutumbua chunusi sio kubaya unless unakifanya vibaya. Yaani kuna njia sahihi ya kutumia kutumbua chunusi, lakini sisi wengi wetu huwa tunatumbua chunusi vibaya, na hivyo ndio inasababisha ngozi yetu kubaki na matundu makubwa, okay? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujitahidi utumbue chunusi wakati imesha kuiva, yani chunusi wakati bado, yani sio chunusi ikiwa ndogo, hapana. Itumbue tayari wakati tayari imesha kuiva, na kama sio lazima sana kuitumbua, usiitumbue. Sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubiri ile chunusi ikuive kabisa ndio uitumbue, lakini usiforce kuitumbua wakati bado ni ndogo. Kwa sababu unapoitumbua chunusi wakati bado ni ndogo, haipasuki kwa juu. Ndio maana ukitumbua chunusi wakati bado ni ndogo, pale juu huoni kitu chochote. Kwa sababu haipasuki kwa juu, inapasuka kwa ndani. Kwa hiyo pale inapopasuka kwa ndani inasababisha ile sebum ambayo ilitakiwa itoke nje inabakia ndani, na hivyo sehemu hiyo inazidi kupata maambukizi. Kwa hiyo inapokuja sasa kuanza tena kutoka nje, inakuja kwa wingi zaidi na inasababisha ngozi yako kuendelea kupata matundu makubwa, okay? Kwa hiyo jitahidi sana wakati unatumbua chunusi uitumbue ikiwa imesha kuiva, yani imesha kuwa kubwa, usitumbue wakati bado ni ndogo. Sawa? Lakini kama haina ulazima kabisa kutumbua chunusi, mimi tu kwa kukushauri ni bora usio unatumbua chunusi kama hauna vifaa vya kutumbulia chunusi. Kwa sababu pia unapotumia mikono yako kutumbua chunusi inasababisha bakteria ambao walikuwa kwenye mikono yako wa transfer kwenda kwenye ngozi yako, na hivyo inasababisha infections zinaendelea kuwa nyingi hiyo sehemu yenye hiyo chunusi. Kwa jitahidi sana usitumbue chunusi kama you are not an expert, yani kama wewe sio daktari au kama haina lazima, yani usitumbue kabisa, sawa. Lakini kitu ambacho kinatakiwa hapa ni kujitahidi wale bakteria tusiendelee kuwaweka kwenye ngozi yetu. Kwa hiyo wapenzi, hivyo ni vitu ambavyo naviona tunafanya kila siku, vinaweza vikawa ni kisababishi mojawapo cha wewe kupata ngozi yenye matundu. Kwa hiyo kisha hivi vitu unavi avoid, yani unaachana navyo ili ngozi yako iweze kuwa nzuri na muonekano mzuri kila siku, okay? Lakini sasa ninawapa bonus point kama unataka ngozi yako pia iwe nyororo na hivyo vitundu viondoke. Hii ni bonus point. Tumeshamaliza points zetu ambazo nitaka kuongelea siku ya leo, okay? Hii hapa ninayowapa ni bonus, yani bonus point, bonus point, bonus point. Jitahidi sana Yaani wakati unakunywa maji yako ya kila siku, ile asubuhi wakati unakunywa maji, labda unapenda kunywa maji sana asubuhi, I don't know, unakunywa maji asubuhi, jitahidi maji yale uyachanganye kidogo na limao. Okay? Yaani chukua limao, kata, weka kwenye maji, alafu uwe unakunywa. Hiyo inasaidia ngozi yako kupata vitamin C. Sawa, vitamin C ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana kwenye collagen production. Nikisema collagen production namaanisha ni vile vitu kwenye ngozi yako ambavyo vinasaidia cell kuendelea kutengenezwa kila siku. Kwa unavyoendelea kuongeza vitamin C kwenye ngozi yako, kwenye mwili wako, inasaidia pia ngozi yako kuwa na nuru na ngozi yako kuwa nzuri. Kwa hakikisha kuanzia leo anza kunywa maji yenye limao ndani, uone kama utaona ngozi yako inaanza kuwa na mabadiliko. Asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kuniachia like hapo juu na pia ucomment hapo chini uniambie vitu ambavyo wewe huwa unavikosea na kama video hii imekusaidia kwa kiasi kimoja au kingine, okay? And usisahau kunifollow mimi Instagram, jina langu ambalo natumia ni hili hapa. Unaweza kunifollow Instagram kwa kutumia jina hilo hapo, au bonyeza link ambayo iko hapo chini kwenye description, itakupeleka moja kwa moja kwenye page yangu ya Instagram ili uweze kujifunza zaidi kuhusu jinsi ya kutunza ngozi yako na urembo kiujumla. See you guys on my next videos. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. I love you all.